Viongozi wanaounga mkono mchakato wa uwiano maarufu Building Bridges Initiative sasa wameapa kupigia debe marekebisho ya katiba na kuonya kundi la Tanga Tanga dhidi ya kupinga mchakato huo.
Na mbunge mteule Maina Kamanda na seneta wa Baringo Gideon Moi wameelezea haja ya kuwa na marekebisho yatakayowafaidi Wakenya wote.
Stephen Oleleto na taarifa hiyo.
Huku pilkapilka ya kufanyia katiba marekebisho ikiendelea kushika kasi, tayari mirengo miwili imeanza kujitokeza, huku wabunge wanaomuunga naibu rais William Ruto wakikemea mchakato wa BBI. Kundi la Kieleweke likiongozwa na mbunge mteule Maina Kamanda lilihudhuria ibada katika kanisa la St Anthony's eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, na kukashifu vikali wabunge katika mrengo wa Tanga Tanga kwa kupinga marekebisho ya katiba.
Hii punguza mzigo ilikuwa ya wale walikuwa wanapigana na BBI ya Uhuru Kenyatta. Na mulisikia wakijitokeza wakisema ndio wako huko.
Tunaamini na serikali ya Uhuru Kenyatta, na tunaamini ya kwamba dakika ya mwisho sisi watu wa Central Province ndio atatuonyesha tutaenda wapi.
Katika kaunti ya Nakuru, siasa zizo hizo zilinoga, huku mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi akiongoza viongozi wa bonde la Ufa kupigia debe marekebisho ya katiba kupitia mpango wa BBI uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
BBI tunaongoja hiyo document, sisi zote tumeweka maoni zetu.
Mimi nataka wabunge wawe mawaziri, ndio wawe kwa kanisa. Hakuna, I don't meet any minister these days in church.
Kwa hivyo tumesikia punguza mzigo, tunataka tusikie BBI wanasema nini so that tuweze tukae chini.
Ningependa kuchallenge hiyo team Tanga Tanga, walianza jana kule Eldoret, Kesses. Walianza kusema no, wanakataa BBI, wanakataa sijui nini ndani yake. Kwa hivyo vile wameanza kusema no, wasirudi nyuma.
There's something called Punguza Mzigo, sijui Punguza Mkebe initiative. Hiyo, that thing is dead on arrival because it is not objective. We want the BBI to come up with the recommendations of the referendum.
Hata hivyo, wabunge walioandamana na naibu rais William Ruto katika kaunti ya Narok walimtaka kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kukoma kuingilia masuala ya katiba baada ya Duale kupigia debe kurejeshwa kwa wadhifa wa waziri mkuu.
We have not deliberated on matters of referendum in any way. We don't actually even know in any way because kuna hii sijui BBI, kuna hii mambo punguza mzigo.
Hatuna shida na ubadilishaji wa katiba, lakini kama mbinu ama sababu ya kubadilisha katiba ni ya kutoa viti ama vyeo ya kupea watu fulani, hiyo sio azimio ya Wakenya.
Na wanasema kuna kitu inaitwa BBI, na hiyo ni Bluebird Initiative. Kuna jina ingine wanaipea hapo katikati.
Mjadala wa kubadilisha katiba, punguza mzigo, ongeza mzigo, mjadala hiyo ingine ya 22 na hiyo ingine. Haya mambo yote yataendelea, lakini ya muhimu ni kwamba tutaungana na kulenga mambo ya maendeleo.
Tayari shinikizo la punguza mizigo limeidhinishwa na IEBC, huku misururu ya mikutano ya kamati ya BBI ikifikia kikomo na shughuli ya kuandaa ripoti yake kuanza. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.